Ni kusalimu rafiki yangu kwa jina takatifu la nguvu la Bwana Yesu Kristo. Leo Mungu amenipa neema ambayo ni ya upendeleo ili tujifunze jambo hili. Kuna topiki inasema hivi: je, unahitaji kumrudisha mume wako au mke wako ambaye mmepeana taraka au mmeachana au mna utofauti au mna migogoro? Je, ni mtu ambaye mnapitia changamoto ya talaka au ya mahusiano ndani ya ndoa? Basi zingatia haya mambo, ndani ya mwezi mmoja utaweza kurudisha na mtaweza kupata matokeo. Utaratibu na mambo haya ukiyafanya, hatua hizi ukazifanya, mimi nakupa hakika utapata matokeo. Hatua ya kwanza, jitosheleze, jitie nguvu katika Bwana. Usiwe ni mtu ambaye furaha inatoka kwa mtu yeyote duniani, lakini pia tegemeo lako liko kwa Mungu. Hicho ni kitu cha kwanza. Cha pili, weka mipaka kwenye maisha yako na kwanza msahau yule mtu, muondoe moyoni na moyoni pachika Mungu tu. Cha tatu, uwe tayari kusitisha mawasiliano kwa yule mtu kwanza, huku ukiponya maumivu unayopitia. Lakini cha nne, hakikisha unamsamehe, unamwachilia na kumwombea mema na baraka. Usimlani wala usifanye kitu kama hicho cha laana. Tano, usiende kwa wachawi, kwa ndugu zako kutafuta dawa au kumtangaza vibaya, au kwa waganga kwenda kumloga au kufanya matunguli na mashetani. Hayo yote ni laana na mikosi utakayoitafuta, na mwisho wa mwisho unaweza kujinyonga. Kwa hiyo usifanye hiyo biashara ya kishetani. Lakini sita, jipendezeshe. Tengeneza thamani ya maisha yako katika Kristo. Mwili wako na roho yako vimjae Yesu kuliko chochote. Maana maandiko yanasema tukiwa katika Kristo tumekuwa viumbe vipya, ya kale yamepita, sasa yamekuwa mapya. Tukiwa katika Kristo, ukisoma Wakorinto wa pili sura ile ya 5 mstari wa 17, anakwambia hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Lakini kama amekuacha na unaweza kuishi mwenyewe bila tamaa zozote, unaweza kukaa. Maana ukiachana na mtu kama si kwa sababu ya zinaa au uzinzi au uasherati, ya maana umefungika na yule mtu. Ukiolewa au ukioa mtu mwingine unazini. Kwa hiyo unaweza kujilinda, kujithamini, ukamvaa Kristo na Kristo akakuvaa, ukaishi maisha ya kutoa mwili wako na roho yako kwa ajili ya utakatifu na kumtukuza Mungu. Na hicho ndo kitakuwa ni dhabihu kubwa kwa Mungu, na utaweza kujiepusha na mambo ya dunia. Kumbuka hapa duniani tunaishi kwa muda, baada ya muda tunaondoka. Sasa wengi kwa sababu ya zinaa na tamaa ndo hivyo vitu, kuoa na kuolewa. Lakini ukiweza kujitunza, kujilinda katika Kristo, kama amekuacha wewe haujafungika, wewe uko vizuri. Lakini kama mkiweza kurudiana na mkaweza kuishi maisha ya furaha na amani, pia ni jambo jema na la furaha mbele za Mungu. Lakini saba na mwisho, lazima Mungu awe ndo ubao wa moyo wako, awe ni utepe wa macho yako, awe ni mkufu shingoni mwako, awe ni viatu miguuni mwako, awe ni kofia kichwani mwako, awe ni chakula tumboni mwako, awe ni maji kwenye koo lako. Lakini pia awe ni miwani kwenye macho yako na awe gloves kwenye mikono yako. Maisha yako duniani unamhitaji Mungu. Mungu ukiwa naye, yeye ndo atakayeweza kukupa kitu chochote unachokihitaji. Tunapomtenga Mungu tunapoteza kila kitu. Tunapokuwa naye anavuta kila kitu. Kumbuka Mungu ndo senta ya mvuto. Unahitaji mvuto, lakini kama una Mungu hauvutii, utachukiza, utakuwa kitu kisichofaa. Hata kama utahisi unavutia, lakini utavuta matapeli, waongo, watu wasiofaa. Watakuja kwa muda, wataondoka. Au watakuja wakuumize, alafu wakuue, au wakuibie, au wakuangamize. Mungu mfanye kama taa ya miguu yako na utepe machoni mwako na mkufu shingoni mwako na mswaki kwenye kinywa chako. Lakini pia mfanye ndo kila kitu kwenye maisha yako, atakufanya kila kitu mbele za watu. Nawapenda. Jesus name. Shalom.